Maneno ya mkosaji, kwa sababu je, sisi tulivyokuwa tunachukua back to back mara nne, ina maana ligi ilikuwa ilikosa mvuto. Mimi naamini kabisa hao ni watu ambao wana ule usimba na uyanga, wanashindwa kuongea ukweli wa football jinsi ilivyo. Yanga amedeserve kuwa mabingwa kwa sababu Yanga performance yake, ukiangalia uongozi, wachezaji walikuwa wanapata mahitaji yao kwa wakati, na ndio maana leo hii tunaiangalia Yanga ambayo inawapa furaha wenzetu kwa kile kitu ambacho wao wame play part yao. Shabiki amesimama katika mstari wake, uongozi wamesimama katika mstari wao, na kama ulimsikia Engineer Saidi anampa maua yake sana mtu ambaye ni GSM, amekaa nao katika mstari ambao ni wa hakika kuwapa yale ambayo yanahitajika katika management yao. Kwa hiyo hayo ni maneno tutakasema kwamba ya mkosaji. Mimi kama shabiki wa Simba sipendi kuongea kitu ambacho ni nje ya kile kitu ambacho watu wanakiona. Napenda kuongea kile kitu ambacho kina uhalisia kwamba Yanga amedeserve kuwa bingwa kwa sababu ameshinda mechi 25 katika mechi zake, amefungwa mechi mbili, amekwenda sare mbili, akiwa na mechi moja mkononi mpaka leo hii anakabidhiwa kombe lake. Mimi nasema amedeserve kuwa bingwa, no doubt yoyote kwa Yanga kuwa bingwa.
Walikuwa bora wapi, eneo gani msimu huu ukilinganisha na msimu uliokwisha?
Yanga walikuwa vizuri sana sehemu ya kiungo, kwa sababu Yanga ndo sehemu ambayo ilikuwa inaenda kufanya kila kitu, kwenda kutoa judgment katika mchezo. Kwa hiyo naweza kusema kabisa Yanga sehemu ya kiungo ilikuwa iko vizuri vizuri kweli kweli, na hata ukiangalia mechi kubwa ambazo Yanga ameshacheza nazo hapa kubwa tunazozongelea katika mechi za kimataifa, amekuja National Al Ahly, amekuja Mamelodi, ukiangalia maeneo ya kiungo Yanga alikuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba timu Yanga wanayo, wanapokwenda kwenye usajili ni sehemu ndogo tu ambayo wanakwenda kufanya marekebisho. Mimi nawapongeza uongozi wa Yanga.
Mbio za ufungaji bora zikoje? Stephane Aziz Ki magoli 18, Faisal Salum magoli 18. Mnanunua ugomvi?
Mimi naweza nikasema kwa upande wa Simba huo ugomvi sisi hautuhusu, ila sasa ule ushabiki wa Simba na Yanga ndo Simba wanakwenda kujisogeza kwa Faisal Salum. Lakini yote kwa yote, mimi naamini kabisa yoyote anaoweza kwenye mechi ya mwisho akafanya kitu na kila kitu kikawa kipo wazi. Mpaka sasa hivi siwezi kwenda kutoa maamuzi ni nani atakaye kwenda kuchukua kiatu, kwa sababu wote wako vizuri, na ukiangalia ni wanakuwa kama vile wanategeana kwenye mechi kama hii, kila mtu amefunga. Faisal Salum amefunga goli mbili, leo Aziz Ki amefunga goli moja na amelevo kwenye top score. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini kabisa kwenye mechi ya mwisho ambayo Yanga anakuja kucheza hapa na Prison, Azam FC atakwenda kumaliza na Geita Gold. Yo, tutajua ni nini nini, yote kwa yote kwamba ni nani ambaye atakwenda kuchukua kiatu. Lakini kwa mimi kusema kweli Aziz Ki naweza nikasema kabisa kwamba ni MVP wa ligi yetu kwa mwaka huu. Mimi hayo ni mawazo yangu, naomba yaheshimiwe. Lakini
Ukiangalia sasa mmeshinda goli 1-0 Arusha, lakini bado Azam FC ipo nafasi ya pili kwa tofauti ya magoli. Matumaini ya kwenda nafasi ya pili bado yapo kwenu?
of course naweza nikasema kwamba Simba labda itokee miujiza kushika nafasi ya pili, kwa sababu mpira lazima uheshimu. Lakini mpaka sasa hivi Simba ameshinda goli moja. Mechi ya juzi Simba alikuwa amezidiwa na Azam goli 5 kabla ya hii mechi. Kwa hiyo leo hii ina maana imerudi pale pale. Ina maana ni tofauti ya goli ngapi? Goli 6. Kwa hiyo Simba anakwenda kumaliza na nani? Anakwenda kumaliza na JKT.
JKT.
Of course, kwa hiyo yote kwa yote kwenye mpira yanatokea. Lakini kwa mimi nje ya mpira au kwenye pitch naipa Azam nafasi ya pili.
Nyinyi mkashiriki shirikisho.
Of course, kwa sababu ulichovuna yaani ulichokipanda ndio unachokwenda kuvuna. Kwa hiyo mimi sisemi kwamba wewe unakuwa nafasi ya tatu uende klabu bingwa. Hapana. Kwa hiyo ina maana Simba kwa nafasi ambayo mimi hapa naiona, hayo ni mawazo yangu, lakini kwamba naiheshimu Simba, lolote linaweza likatokea, lakini sio kwa performance ambayo Simba naionyesha mbele ya Azam kwenda kucompete nafasi ya pili kwamba Simba anaweza kwenda kuipata. Lakini nabakisha maneno kwamba mpira lazima uheshimu, una matokeo ya kikatili sana. Timu kubwa, timu yenye malengo, timu ambayo inahitaji kwenda sehemu ya nchi ya ahadi, lazima iende na mapro wake ambao wao wanaamini kabisa watakwenda kuwatendea kitu katika klabu yao. Labda iwe kuna ushawishi mkubwa ambao unaweza ukaja, lakini kwanza mchezaji ana mapenzi na Yanga, na Yanga wameonyesha kitu, kwa sababu Aziz Ki hajakuja kufurahisha genge tu, amekuja kwa maslahi yake binafsi. Na kama Yanga wamekaa chini wametambua ni mchezaji ambaye ana maslahi na Yanga, ambaye anaweza kuitendea kitu Yanga kwenda kufanya vizuri katika Champions League, kwa sababu
Mara ya mwisho nilizungumza naye ukasema zilikuwa ni propaganda kwamba nyinyi Simba mkumtaka Aziz Ki. Ulidhani kuwa hamna uwezo wa kifedha au mlikuwa haiwezekani kwa Aziz kuondoa sehemu ya mafanikio?
acha hizo ni stori za propaganda. Propaganda hizo ni stori za kiuni, kwa sababu Aziz Ki before sisi Ndio tulimhitaji kabla ya Yanga. Sisi tulikwenda front kabisa tukatangaza kwamba tunamhitaji Aziz Ki. Mwisho wa siku sisi tukaangukia pua, Yanga wakafanikiwa kumchukua. Nini maana ya Yanga kumchukua na hiki kitu ambacho kinaonekana? Yanga wana deserve kweli kumbakisha Aziz Ki kwa sababu wanajua thamani ya Aziz Ki na kitu gani ambacho wanakiona mpaka leo. Mchezaji ana goli 17. Si ndivyo? Bado ana mechi moja mkononi. Na wao ana uwezo wa kufanya chochote na Yanga wakaweza kumbakisha. Na engineer huwa haongei kitu cha uongo. Ametuhakikishia kwamba yule mwamba pale juu kwamba eti GSM ana uwezo wa kumbakisha Aziz Ki. Acha tuone, lakini mimi nina uhakika Yanga wanaweza kumbakisha.
Neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa soka lakini pia kwa Dar es Salaam Young Africans.
Mimi nachowaasa mashabiki wa Yanga waangalie Simba, mashabiki wa Simba ni kitu gani tunapitia. Watengeneze imani na uongozi wao, watengeze imani na wachezaji wao, na pia wakubaliane na hali yoyote ambayo inatokea kwenye klabu yao. Enda ikawa wakipita kwenye hali iliyokuwepo sisi, pia watulie, watengeneze timu yao, wajaribu kujiweka sawa, wasijisahau kwamba hii ni football. Inaweza leo likawa hili, kesho likawa vile. Huyu Gamondi leo amefanya vizuri, lakini amini kesho anaweza akaja akakosea. Waamini kabisa mpira huwa ni mipango. Kikubwa waendelee kuwaamini viongozi, makocha pamoja benchi la ufundi. Mimi naamini Yanga bado na timu nzuri, lakini na sisi pia tunakuja.
Sam, taarifa zilizopo ni kwamba Mwamba Clatous Chama pengine ameongeza mkataba na Simba Sports Club. Nadhani ni wakati sahihi wa Chama kuendelea kubaki Msimbazi msimu ujao.
Kwa mimi hapa kama shabiki wa Simba, mimi nilikuwa sikubaliana na hilo, lakini kuna mtu anaweza kaniuliza kwa nini ukubaliana na hilo? Chama wakati wake Simba Sports Club umepita, na kama Simba atasaini na Chama basi tutaendelea haya tunayoona taendelea kujitokea, kwa sababu Chama ameshaitunishia misuli Simba. Kwa hiyo anajiona yeye ni mfalme. Akiichungulia Simba kwa sasa hivi anajiona yeye ni mfalme. Hakuna mchezaji yoyote anayozidi kiwango cha Chama. Na pia yani mfumo wa Chama ndani ya Simba sasa hivi inahitajika tuubadilishe, twende na falsafa nyingine ya Chama, tubadilishe kama tunahitaji kwenda mbele. Lakini tukienda na Chama kuna wachezaji wengi pale Simba watashindwa kwenda na mfumo wa falsafa ya Simba, kwa sababu mfano Dar es Salaam Young Africans, sitaki kwenda nje sana ya mipaka. Yanga kuna wachezaji walikuwepo wana misuli sana ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Mfano mtu kama Bangala, Juma Shabani, namzungumzia labda Mayele, mtu kama labda Bedan Morrison wakina Kisinda. Yanga management waliamua kuwatoa wale, kuleta mfumo mwingine ili kwenda na wachezaji ambao leo hii wanaipa Yanga matunda. Chama ni mchezaji mzuri sana ambaye ameshaibeba Simba kwenye mabega yake. Nikizungumzia sifa za Chama tutachukua muda mrefu sana hapa, lakini mimi naamini umefika wakati Simba waachane na Chama. Mimi naamini hilo, Simba tukitaka twende mbele tuachane na Chama. Chama atatusumbua sana.
Shukrani sana.
Asante. Tunaiangalia Yanga ambayo inawapa furaha wenzetu kwa kile kitu ambacho wao wame play part yao. Shabiki amesimama katika mstari wake, uongozi wamesimama katika mstari wao, na kama ulimsikia Engineer Hersi Said anampa maua yake sana mtu ambaye ni GSM, amekaa nao katika mstari ambao ni wa hakika kuwapa yale ambayo yanahitajika katika management yao. Kwa hiyo hayo ni maneno tutakasema kwamba.